Habari, naitwa Dr. J, ni mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Jioni ya leo nakuja na somo ambalo linalosema mwanamke mfanye mme wako ajutie usaliti. Mwanamke mfanye mme wako ajutie usaliti. Kumekuwa kuna maneno mengi sana ambayo yanaongelewa baadhi ya wanawake na wamekuwa wakiwaongelea wanaume kwa namna tofauti tofauti, na wengine pia wamekuwa wakitoa malalamiko pia kwa jinsi ambavyo wanaume wengi leo hii wamekuwa wasaliti katika mahusiano yao. Wanaume wengi wamekuwa sio waaminifu. Lakini swali ni kwamba mwanamke ambaye unanitazama sasa hivi, mdada ambaye unanitazama sasa hivi, ulishajiuliza ni kwa namna gani ambavyo penzi unalotoa ni la kujitosheleza kwa mume wako ama kwa mwenza wako? Kwa nini nasema hivyo? Kuna kuwepo na malalamiko ya wanaume wengi pia ambao wanalalamika mwanamke hajui mapenzi ya kitandani. Lakini swali hasa la kuweza kujiuliza, wewe dada ambaye unaniangalia sasa hivi, umeshafanya jitihada gani kuweza kuhakikisha unamridhisha mume wako pindi unapokuwa upo kitandani? Unafahamu namna sahihi ya kuweza kumwandaa mwanamke pindi mwanaume pindi mnapokuwa mpo kitandani? Kwa hiyo tunaposema kwamba kumfanya ajutie, maana yake nini? Muonyeshe vitu vya tofauti, mpe penzi ambalo ni la kikamilifu. Hatukatai, wanaume tumeumbiwa na tamaa. Nikiona hivi mwanamke ni mzuri, ana umbile zuri, anapiga namba 8, moja kwa moja lazima nitaanza kumtamani. Lakini kinachotokea baada ya kuwa nimemtamani ni nini hasa? Ni kwamba nitakapokwenda kwamba ni kwa ajili ya kusex naye, ninapo sex naye mwisho wa siku nikakutana na vitu vya tofauti na vitu ambavyo ananipatia mke wangu, maana yake nitajikuta ni kama vile nilipoteza muda. Cha kwanza, mwanamke wa pembeni, wanaume wengi tunajikuta lazima uende naye guest, huwezi ukaenda naye katika sehemu ya kawaida, maana yake utaingia gharama ya kuweza kununua chumba, utaingia gharama ya kuweza kununua chakula. Kwa hiyo tunatarajia kwamba unapokwenda na huyu mwanamke lazima atakupa penzi ambalo la kikamilifu, penzi ambalo la tofauti kulikoni hata analokupa mke wako. Sasa inapotokea mwanamke kama huyu, mwanaume kama huyu akikutana na vitu vya tofauti kiasi cha kwamba akaona mwanamke wangu ana afadhali kubwa, mwanamke wangu anajua mapenzi ya kitandani, mwanamke wangu ananinyonya ume vizuri, mwanamume wangu, mke wangu ananiandaa vizuri, mke wangu hana shida yoyote, mke wangu ananihamasisha kuweza kuanzisha raundi ya pili. Anapokutana na vitu kama hivyo, kinachotokea ni nini? Maana yake anaanza kujutia usaliti wake. Sasa wewe mwanamke ambaye umekaa huko unasema kwamba mwanaume hata nimpe vipi, wanaume huwa hawariziki. It is not true my sister. Sio kweli kabisa kabisa. Sio kwamba wanaume hawariziki, bali wanaume wanataka vitu vya tofauti. Kwa hiyo hakuna mwanaume yule ambaye anapata penzi la kikamilifu. Unamwandaa vizuri, unamhamasisha vizuri, unampagawisha vizuri kitandani. Hata akitoka nje kwa tamaa, kinachotokea ni nini? Atapelekwa nje na tamaa, lakini akikuta kile alichokuwa anakitarajia ni tofauti anachokipata ndani, mwisho wa siku atarudi kule kule ndani. Sasa psychologically ndio iko hivyo. Kwa hiyo usikalie kuweka kwenye kichwa chako kwamba wanawake wanaume hawariziki. Sio kweli, wanaume hawariziki, lakini wanaume tunataka vitu vya tofauti. Ninapokwenda kwa mwanamke wa pembeni, maana yake natarajia mwanamke wa pembeni anifanyie vitu ambavyo kwa mke wangu sivipati. Lakini mwanamke wa pembeni akishindwa kunifanyia vitu ambavyo hata mke wangu ananifanyia, kipi hasa bora? Maana yake bora kurudi kwa mke wangu. Kwa hiyo mdada ambao unanitazama sasa hivi, hakikisha unamfanya mume wako ajutie usaliti wake. Hakikisha unatoa penzi ambalo la kamilifu. Nina video ambazo za kuweza kumwandaa mwanamke kiufundi na kiustadi maalum. Video hizi nazituma kwa njia ya Telegram kwa wewe mdada ambaye unanitazama sasa hivi. Namba yangu ya simu kama unahitaji hizi video ama kama unahitaji huduma ya ushauri nasaha, namba yangu ya simu ni hii hapa: 0765 493 645, 0765 493 645. Unaponipigia simu, gharama ya ushauri nasaha ni shilingi 5,000.
Sitoi ushauri nasaha bure kwa wewe ambaye una changamoto yoyote ya kimahusiano. Unaponipigia simu hakikisha gharama ya ushauri nasaha ni shilingi 5,000 kwa njia ya simu. Mungu akubariki na nikutakie jioni iliyo njema.